Sasa wanazuoni wengi wanasema hii pre khutba imeletwa kuja kuiua mimbar, kwa sababu wakati wa Mtume ilikuwa hakuna mambo ya pre khutba. Wakati wa Khulafai Rashidin, Abu Bakar Siddiq, Umar al-Faruq, Uthman bin Affan, Ali bin Abi Talib na masahaba wengine na makhalifa wengine, ilikuwa hakuna mambo ya pre khutba. Siku hiyo macho yote iko juu ya mimbar. Leo mimbar itaongea nini? Na wengi wa watu leo hawa, katika misikiti kama hizi utawakuta wako nje wanangojea wakati itakapoadhiniwa, imama anapanda juu ya mimbar ama ni khatibu, sasa ndo wao wanaingia msikitini. Wakati ile pre khutba inaendelea hawasikizi. Na mazungumzo ambayo inayotolewa juu ya mimbar ni tofauti na mazungumzo ambayo inayotolewa chini ya mimbar. Chini ya mimbar ni tofauti kubwa sana. Mtume Muhammad sallam, kama hadithi aliyopokea Abdullah ibn Abbas, anasema Mtume sallam alikuwa akipanda juu ya mimbar anatoa sauti mpaka tukifikiri kwamba kiyama itasimama. Macho yake inakuwa nyekundu, tunaogopa sasa. Huyu ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Khutba ya Ijumaa hii ni mimbar ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Leo kuna baadhi ya watu wanapanda juu ya mimbar, anashika kitabu hivi, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, ataje baadhi ya aya na hadithi basi. Na majority ya watu waliokaa pale Kiarabu hawaijui, na mbali na hiyo wamekataa kuisoma lugha ya Kiarabu, lugha ya Qur'ani, lugha ya Mtume tumekataa kuisoma. Sasa ndio maana inatafsiriwa mwanzo, alafu ije juu ya mimbar kwa Kiarabu tena, baada ya Ijumaa asimame mtu mwingine. Maana yake kuna khutba tatu inaendelea katika msikiti mmoja. Hata kuna baadhi ya misikiti ukitembea huko baadhi ya vijijini na miji na baadhi ya mitaa wanasoma khutba ya Ibn Nabat, zile khutba za zamani za jadi zile, ambapo hata neno moja ya Kiarabu ukienda katika kamusi ya Kiarabu kama Lisani al-Arab ama katika al-Mawrid hauwezi kuipata maana yake. Huyo shekhe mwenyewe mwenye kuisoma yeye mwenyewe hajui maana yake ni nini. Sasa naambia watu kitu gani? Sasa hii mimbar, wallahi Waislamu lao itafunguliwa minyororo yake, sisi Waislamu tutakuwa mbali sana katika mambo mengi, katika mambo mengi sana tutakuwa mbali na dawa itakuwa juu.